Yes, kuna mambo mengi zaidi ya kuendelea kuyazungumza katika anga la kimichezo, lakini tukija tukigusia mambo yale ambayo yanaumiza kichwa sana huko mitandaoni. Sasa hivi tunaangazia namna gani ambavyo zoezi la usajili limekamilika ama linaendelea kwenda kukamilika kwa klabu zote hapa nyumbani, lakini tunaangazia vilabu ambavyo vipo katika maandalizi ya kujiandaa vyema na michuano mbalimbali. Kubwa ni Ligi Kuu Tanzania Bara msimu ujao 2024 2025. Karibu sana ndani ya PMTV, tuendelee kuyazungumza leo ya kimichezo. Mimi naitwa Kaina, picha safi anakusogezea director Visan. Na leo nimepata wasaa mzuri zaidi wa kutembelea ofisi ya Mr. Yazidi. Huyu ni mwanasheria wa mambo ya mpira, lakini pia ni msimamizi wa mchezaji Kibu Denis, mchezaji bora kabisa kutokea klabu ya Simba. Tunakuzungumza naye hapa makubwa yanayoendelea huko kuhusiana na migogoro iliyokuwepo kati yake na klabu yake ya Simba. Pengine labda yeye kama msimamizi ana lipi ambalo atatueleza hapa. Vipi Kibu, je, shida ambazo zinazungumzwa mitandaoni za ukweli ama kuna jambo ambalo lipo nyuma ya panzia? Karibu tumsikilize hapa Mr. Yazidi. Mr. Yazidi, kwema?
Kwema, mambo vipi dada?
Poa, asante kwa kutukaribisha ofisini kwako.
Karibuni sana, jisikie mpo nyumbani.
Mambo yanaenda lakini.
Mambo yanaenda, nashukuru Mungu.
Hivi hapa ni ofisi ambayo nashirikiana na mambo ya maana naona Football Fraternity TZ. Hii pengine labda inahusiana na nini? Kwanza nijue kwanza nipo wapi?
Football Fraternity hili ni jina la kampuni, maana yake ni udugu wa soka. Umeona hapo hiyo katika hiyo logo ya kampuni kuna neno linasema 11 players one heartbeat.
Oh. 11 players one heartbeat. Hii inaenda kumaanisha nini?
Kwa hiyo kwa maana 11 players inamaanisha team ya mpira ya wachezaji 11 ya ndani, one heartbeat, muhimili sasa ule mmoja, muhimili mmoja ambao ndio ofisi yangu.
11.
Ndio maana yake kwamba kwa maana kwenye changamoto nyingi za wachezaji za kisheria, za kimikataba, za uongozi na issue nyingine za management, nyingine za kisheria, ofisi yetu inatoa huduma hiyo.
Oh.
Kwa hiyo ndio maana tunasema sisi ndio heartbeat sasa.
Kweli. Sawa. One heartbeat.
Yes.
Sawa, nzuri hiyo. Lakini kitu kilichotuleta hapa kikubwa ni kuhusiana na mchezaji wako ambaye wa kwanza kuja kujua taarifa zake ni kwako, ambaye unamjua yupo wapi, anafanya nini, Kibu Denis. Kuna taarifa ambayo imetoka na klabu ya Simba kuhusiana na kutoripoti kwake kambini na kwamba hawana taarifa yoyote kuhusiana na mchezaji huyo. Hiki kitu pengine labda wenyewe ulikiona mtandaoni ama pengine una taarifa nacho kabla?
Hichi kitu nina taarifa nacho. Nina taarifa nacho kwa sababu uongozi walinipigia simu kuniuliza kwa nini mchezaji aliripoti wakati wa nyuma, siku za nyuma zaidi. Ni wakati mchezaji bado anapatikana, niliwasiliana naye nikamuuliza, akatoa sababu.
Ndio.
Sababu zilikuwa ni za ugonjwa, mama yake alikuwa anamuuguza mama yake huko Kigoma. Kwa hiyo akawa yupo huko kwa ajili ya kumuuguza kwa muda, kwa muda.
Kumsimamia mchezaji. Ndio.
Lakini baadaye alitoweka kwenye mawasiliano, nikawa simpati, na ndivyo zikaanza hekaheka za kusikia yuko Ulaya, yuko wapi, yuko nini na nini.
Kwa muda gani kwanza ulikuwa umpate
Kwa mpaka sasa hivi hata klabu bado haijapata, haijampata ya.
taarifa yoyote? Toka uwasiliane naye akwambie anamuuguza mama yake kule mkoani, pengine ilikaa muda gani ukaja umpate kabla ya taarifa kutoka ya Simba? Au baada ya taarifa ya Simba kutoka ndo ukaanza haumpati?
Hapana, yani Simba kwa sababu na wao walikuwa wananiuliza mimi mpaka mimi nilivyoambia simpati, ilikuwa ni tuseme siku 4 hivi nyuma zilizopita.
Ndio.
Ndio ikawa simpati. Siku 4 zimepita kama sio 4 5 ndio kawa hapatikani kwenye simu, manake viongozi wa Simba walikuwa hawampati na wala mimi pia nilikuwa simpati.
Mwanzo kabisa tuliona zilianza minong'ono, walikuwa wanazungumza Kibu pengine ana changamoto za passport ya kuelekea kule Egypt, ambayo tunafahamu klabu ya Simba imeweka kule kambi kwa ajili ya kujiandaa na michuano yao msimu ujao. Hii ilikuwa na ukweli kiasi gani? Ilikuwa na ukweli kwamba passport yake ilikuwa na changamoto na alikuwepo hapa nchini?
Passport haikuwa na changamoto ila ilijaa. Kwa sababu wanasafiri safiri, kitabu huwa kinajaa kile. Jaa inabidi ubadilishe ili wagonge tena. Kwa hiyo itakuwa akabadilisha kitabu kipya na alipewa maelekezo na klabu ayafike pale uhamiaji, na kule alifika na akabadilisha akapata passport mpya ambayo alipaswa kuipeleka kuifikisha kwenye ofisi ya Simba, lakini kwa sababu ya ile agency ya kukimbilia Kigoma hakuiwasilisha akaondoka.
Kwa maelezo ya taarifa ya Simba imesema kwamba mchezaji tayari alishaingia mkataba na klabu wa miaka 2 na tayari alishafanya malipo, lakini kulikuwa tena na minong'ono ya kwamba mchezaji hakulipwa pesa zake, yani mkataba wake haujakamilika yeye na klabu yake ya Simba. Hii ina ukweli kiasi gani wewe kama msimamizi wa mchezaji?
Kuhusiana na hizo minong'ono, hizo ni nong'ono kama unavyosema vumishi, lakini taarifa za kweli ni kwamba Kibu ameshasaini kandarasi mpya na klabu ya Simba ya miaka 2 ambayo itaisha mwezi wa 8 tarehe 1 mwaka 2026. Na kwenye huo mkataba stake zake zote amelipwa. Haidai Simba.
Hadai kitu.
Hadai kitu. Stake zote amelipwa. Yeye tu hii Simba ndo anadai huduma yake sasa hivi, anatakiwa kuitumikia timu, lakini yeye hakuna ya
Kuhusu yeye kama ameingiziwa pesa nusu sijui.
sio Kibu wala sio mimi, hamna ambaye anaidai Simba. Hata mimi stake zangu pia nimepata kutoka kwa Simba. Kwa hiyo hamna mtu ambaye anaidai Simba upande huo.
Yazidi, unahisi kwa nini? Kwa nini mchezaji haonekani mpaka sasa hivi na wewe taarifa zake hauna, ikiwa wewe ndo mtu wa kwanza ambaye sisi tunatamani pengine ungejua kila kitu kuhusiana na mchezaji wako?
Mchezaji hayupo kwa sababu kuna watu wamejaribu kumshawishi kwa offer, yani deal ya kama unavyosikia kwenye mitandao, it's now revealed everywhere. Kuna taarifa ambazo ni za ukweli kwa sababu zimekuwa proved hata upande wa timu pia wanajua, waliniambia kwamba kuna hiyo issue ya kwenda Norway kwa ajili ya trial.
Ndio. Norway.
Kwa hiyo kuna watu walimshawishi kwenda naye kwa ajili ya kwenda kufanya trial, na mchezaji kutokujua athari ya kile anachokifanya, alishawishika na ile ofa na dili akaenda. Lakini pia walimwambia asiwasiliane na mimi, asiniambie, kwa sababu akiniambia sitakubali, nitakwamisha mpango ama nitawapa taarifa Simba. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mchezaji ibidi akubali ili malengo yake ya kwenda Ulaya yatimie.
Atimie.
Kwa hivyo ndio ilichotokea mpaka mimi nikawa nimekosa taarifa mpaka hivi unavyoona. Sijapata mawasiliano yake mpaka atakaporudi tena Tanzania, kwa sababu Simba wanaendelea kufanya jitihada za kumrudisha, kuwasiliana naye, kuwasiliana na ile timu ambayo alipoenda na kuwasiliana na mchezaji ili arudishwe, kwa sababu mawasiliano yake ya kawaida hayapatikani.
Tanzania. Ndio.
Kwa hiyo inabidi watumie njia nyingine kama klabu kumlocate.
Ndio. Ili wampate.
Sasa unajua effort zangu mimi sio kama effort za Simba. Simba ni taasisi kubwa, kwa hiyo ina mbawa kubwa, wakiamua kuruka watampata.
Ndio.
Lakini mimi naweza nikatafuta, vyanzo vyangu sio vikubwa vya taarifa. Kwa hiyo naamini kwa jitihada wanazoendelea nazo wa viongozi wa Simba, muda sio mrefu wana Msimbazi, wana Simba watapata taarifa nzuri kuhusu Kibu.
Simba kuhusu Kibu.
Yeah.
Au umehusiana na watu ambao wamemshawishi Kibu mpaka kumpeleka kule Ulaya akajiunge na timu kule Norway. Ni watu wa aina gani? Wewe unawafahamu hao watu? Maana mpaka umeshawaelezea kuna watu ambao wamewashawishi. Pengine una taarifa zote.
Sijui ni wangapi, lakini so far mmoja wao alijireveal mwenyewe ambaye anasemekana naye ni meneja,
Wa Kibu.
ni meneja Kibu kwenye upande huo wa masoko. Kwa hiyo mimi sitaki kumuongelea sana, lakini whatever it is, the idea ya kumshawishi mchezaji kufanya hicho au kukubaliana naye kwenda huko, whatever it is, sio sawa, kwa sababu tayari unajua mchezaji ana mkataba mpya na ameshalipwa stake zake, alafu unaweza aje kumwambia kwamba let's go, let's do this, eh?
Tukatafute changamoto nyingine.
Ngumu sana. Kwa hiyo mimi sitaki kuongelea sana kwa sababu inavyozungumzwa kwenye mitandao everywhere ni kwamba ana mandate amepewa na Kibu ya kufanya hivyo. Kwa hiyo na wamekubaliana, kwa sababu hadi ameondoka maana yake wamekubaliana, naelewa, kwa sababu it's business na yule ameshawishi, na unajua hela, mtu akikwambia kuna hela mezani kiasi hiki na ile kiu alikuwa nayo ya kwenda kucheza Ulaya, anaweza akasamee na akasahau vitu vingine vyote.
Ndio. Yeah. Wewe taarifa zako unavyofahamu, mchezaji ambaye unamsimamia ana wasimamizi zaidi ya wangapi? Labda kwa mwanzo kabisa kabla hii haijatokea. Ulikuwa unafahamu?
Mwanzo mimi sijui alikuwa na wasimamizi wangapi. Ilienda, lakini kuna wakati alishai kuniambia kuhusiana na Carlos kwamba amempa mandate, lakini hawakuwa na mkataba kwamba yani alimpa mandate.
Yeah.
Kuna dili moja alikuwa anaihangaikia, alimruhusu. Yani unajua mtu akisema amempa mandate, amempa ruksa ya kuendelea kuifuatilia ile dili kikomaa, lakini alinishirikisha, ananiambia kama bwana, kuna hili, kuna huyu brother naona ananipambania, anahangaika, anahangaikia kwa sababu wote nyinyi mnanipambania, basi huyu na mimi namruhusu apambanie kutafuta.
Ndio. Ana kiu. Yeah.
Lakini sasa ile ilikuwa ni mazungumzo ya Kibu na yeye pembeni na mimi kunipa taarifa, lakini hakukuwa na taarifa hizo upande wa Simba, na Simba yule bwana hawamtambui.
Mr. Carlos.
Wewe ulishai kuzungumza naye baada ya kukupa hiyo taarifa? Yaani kukaa na wewe kumtafuta huyo Mr. Carlos?
Yeah, back in the days nyuma huko kabla hata tujamaliza hii mkataba kusaini mkataba mpya miaka miwili tushai kuzungumza, ndio maana Kibu aliniintroduce kwake, akaniambia kwamba bwana huyu kaka naye pia ananisaidia. Kwa hiyo huko nyuma alishai kabla hii hata hiyo deal mpya hatujasaini, kwa sababu yule kuna ofa alikuwa nayo tofauti na hiyo ofa ya Simba. Maana
Kabla ya kuingia mkataba na Simba alikuwa na ofa tayari.
alikuwa na ofa yake ambayo ndo alikuwa anamshawishi nayo Kibu. Kwa hiyo ilibidi tu amkubalie ili tuone kwamba ikitokea Simba wameshindwa kumeet zile requirement za mchezaji, basi anaweza akadondokea upande wa pili kwenye ile ofa aliyokuja nayo huyo mwingine. Lakini kwa bahati nzuri Simba hakushindwa, tulielewana na wakalipa vile alivyotaka mchezaji.
Na mkamalizana.
Tukamalizana upande wa Simba.
Wewe ni mwanasheria, unafahamu haki za mchezaji, haki za klabu na mchezaji wake. Pengine hili kitendo alichokifanya Kibu, na tunaona baadhi ya malalamiko ya mashabiki, lakini viongozi wakiongea kuhusiana na kitu alichokifanya Kibu sio sawa. Pengine labda kama mchezaji yeye, hii inaenda pengine ina madhara gani katika career yake ya mpira?
Hii ina athari kama Simba wataamua kureact in negative way. Ina athari upande wa mchezaji kwa sababu kuna adhabu hapo katikati yake, kuna suspension, wanaweza kumzuia asicheze kwenye shindano, akawa tu yupo nakaa benchi, umeelewa? Na unaweza kuwa suspended ukipoteza mshahara, malipo ya mshahara ama au ukawa unalipwa lakini ukawa suspended usicheze. Kwa hiyo ina consequences na mambo mengine yameelezewa kwenye mkataba wake. Ni mambo binafsi sana, siwezi kuelezea mambo ya ndani, lakini mkataba umeelezea vitu kama hivyo vikifanyika na vikifanyika vina madhara gani. After all, kwenye mkataba wa klabu nyingi hizi za professional kuna code of conduct, yani kuna zile wanaziita kanuni za nidhamu za kwa wachezaji akiwa anaihudumia timu.
Ndiyo.
Kwa hiyo zile kanuni zinakataa baadhi ya mambo kama hayo yanahesabika kuwa ni utovu wa nidhamu, na ikitokea limefanyika moja kuna kuwa na adhabu. Lakini so far sizungumzii kama Simba wamempania Kibu au wana lengo la kumwadhibu au ni hapana. Ni Simba ni wazazi, wazazi ni siku zote wana huruma. Mtoto anapokosea unaambiwa mtoto akichafua mkono ukate, unamsafisha, afu mambo mengine yanaendelea.
Unausafisha.
Kwa hiyo mzazi jukumu lake ni kuhakikisha mtoto anarudi, kapotea, unamuelekeza umekosea hapa, na kama kuna haja ya kuadhibiwa atamchapa kidogo, lakini hawezi kumuumiza, na mwisho wa siku mambo yataendelea. Lakini tunapambana pia sana kuishawishi klabu ya uongozi wa Simba ili wasiweke tension kubwa sana kwa mchezaji, hata kama ana nia ya kutaka kurudi sasa ashindwe au aogope, kwa sababu kuja kuogopa hizo consequences.
Club.
Kwa hiyo wamsamee, wamchukulie kama kijana ameteleza, amekosea, ili atakavyorudi wana Simba wampokee na Simba wenyewe pia wampokee ili aendelee kutekeleza majukumu yake na kupewa tu onyo la kwamba kutokurudia tena kitendo kilichofanyika, kwa sababu mimi naamini kwa asilimia kubwa sio akili ya mchezaji peke yake, lakini ni ushawishi aliopokea kutoka kwa either huyo mtu ama watu, sijui watu wangapi wamehusika kwenye hilo zoezi, lakini unajua kwenye mambo ya hela tena bwana, hili inawezekana mtu anakuambia na Ulaya.
Wampokee. Mengine alichokifanya ambayo wamemshawishi. Ila na Ulaya baba.
Kwa hiyo vyote hivyo vinaweza vikawa vimemfanya hata ile balance of reasoning yake, yani akawa anaona kama huenda kuna possibility, let's try, umeona. Kwa hiyo mimi simhukumu moja kwa moja, yani ingekuwa amesign timu ya ndani hapa mimi ningemhukumu, yani tayari umetoka, lakini kwa sababu ni nje na najua kuna people, kuna watu wamekuwa involved hapo, mimi simhukumu moja kwa moja. Mimi namwombea msamaha kwa Simba, lakini pia namwombea msamaha kwa wana Simba. Na pia nawasihi wasimchukie kwa tukio hili, wachukulie kama binadamu ambaye amekosea, na wawe tayari kumsamehe na wawe tayari kumpokea atakaporudi.
Umeniambia mwanzo kabisa ameenda kwa ajili ya trial, maana si kusajiliwa moja kwa moja, maana tayari alishakuwa na mkataba na klabu nyingine ambayo ndo Simba. Unavyoona yeye kama mchezaji, Kitendo cha kwenda kule na tayari klabu imeweka tangazo ya kwamba mchezaji ametoroka, kuna uwezekano wa klabu ambayo ameenda ikakubali, yani ikamchukua. Yani unavyoona hii kitendo alichokifanya pengine labda kinaenda
Ngumu kwa klabu ile kumchukua kwa sababu ile mchezaji ni anamilikiwa na klabu nyingine, alafu ni registered player.
na klabu nyingine
Unajua unaposaini mchezaji sio tu unasaini makaratasi tu, unamsajili katika mifumo ya FIFA, inaitwa FIFA Connect. Kuna mifumo ya ngazi hapa TFF, kuna mfumo pia ambao ukishamsajili mchezaji anasomeka kwenye system, huyu ni mchezaji wa timu fulani mahali fulani. Kwa tayari yule mchezaji anasomeka kuwa ni mchezaji wa Simba, ambao hata hiyo timu iliyokuwa iliyomuita kwa ajili iliyompa mwaliko wa kwenda kufanya majaribio ilikuwa inaweza kufanya kucheck through the system ya FIFA Connect, waka trace the history ya huyu mchezaji anatoka wapi.
ya FIFA
Kwa hiyo obvious watakuwa washajua kama ni mchezaji wa Simba, lakini naona amefanya intentional, umeelewa? Kwa hiyo kama mtu unafanya intentional, tunasema unauthorized approach to the player ambaye anamilikiwa na timu nyingine, manake nini? Manake it's obvious you are provoking the club. If you are provoking the club, you should not expect the club to transfer the player. Tena wakuzie, yani wewe upate benefit of your own wrongs. Ni ngumu, yani umemshawakosea alafu. Kwa hiyo hiyo itategemeana sana na uungwana wa Simba na utayari wao. Lakini pia kama itahitajika kuwa hivyo, umeelewa? Basi na itakuwa ni wajibu sasa wa management sasa kuibembeleza klabu. Kuibembeleze klabu, klabu ikiamua kutumia uungwana wake imruhusu, lakini chances sio kubwa sana, ni sehemu muongo, chances ni ndogo sana kwa sababu kusalia kule, hata kama trial itafanikiwa, labda baada ya mkataba kuisha.
ya kusalia kule.
Na wakilazimisha klabu ile kuendelea na mchezaji wanajikosea, kwa sababu Simba sasa hivi ninavyozungumza wanafanya jitihada za kuwasiliana na ile timu, kwa sababu tayari taarifa ziko wazi, na kuomba wamrudishe mchezaji haraka sana na ile trial isimamishwe.
Ndio. Ndio.
Siwezi kuzungumza mambo mengi kwa sababu Simba ndio wapo kwenye position hiyo.
Ndio.
Mimi nimezungumza kwa uchache kile ambacho nakijua after direct communication na uongozi, lakini they are not pleased.
Unakifahamu.
Kama angekuwa pleased wasingetuma ile barua aliona juzi, ile taarifa kwa umma ile kwamba mchezaji amepotea na nini, watatoa taarifa kwa umma kuambia iko wapi nini. Umeelewa? Mchezaji haonekani, hajulikani alipo. Ina maana wangekuwa wako okay au kwa kuna official communication kwenye ile club na Simba, Simba wasingesema vile na mpaka wangekuwa wahangaiki kumtafuta. Wanajua yuko kwenye trial.
Au yazidi kabla ya kuongeza kandarasi mpya, mchezaji ulimuona hana, pengine alikuwa hana uhitaji wa kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Simba, pengine ndio kitu ambacho kimemfanya ashawishike kwa urahisi zaidi kuondoka.
Hapana, uhitaji alikuwa nao. Unajua mkataba wanaita free consent, eh? Kwa lazima kuna meeting of the mind pande zote mbili. Issue sio tu za hela, lakini lazima pia mwenyewe aangalie ana furaha kubaki hapo, kwa sababu alikuwa anaweza kwenda kuipata hiyo hela kwenye timu nyingine.
Ndio.
Zipo timu nyingine ambazo zilionyesha uhitaji na nyingine ambazo hazijaonyesha uhitaji, lakini zingeambiwa na zenyewe zingeweza kumchukua kwa gharama hiyo, lakini yeye alipenda kuendelea kubaki kusalia Msimbazi, na hata siku ambayo anasaini aliwaambia kabisa viongozi kwamba mimi sina shida, mimi naipenda timu, mimi tu kwa sababu ni mpira ni biashara, nataka tu maslahi yangu haya yatekelezwe. Yalivyotimizwa matakwa alisaini, kwa sababu kusaini kama nilivyokuambia ni issue ya ridhaa ya mtu, sio ulazimishwi saini hapa tutakupa hii saini. Unaambiwa bwana, tukikupa hivi utasaini, ndio sawa. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba alikuwa ipendi timu, sio kweli, lakini tu kiu ya hela unajua aishe. Uko bado unahitaji for more, lakini pia kiu ya mafanikio yake na malengo yake aliyojiwekea kwenye mpira, anatamani kwenda kucheza Ulaya, na umri unajua ni unamata sana kwenye mpira. Anaona mimi umri niliokuwa nao nikiextend miaka miwili Simba, umri utakuwa umesogea. Je, nitapata masoko Ulaya? Sasa hivi fursa imejitokeza, bado umri wangu unaniruhusu, nikikaa kwenye ile klabu miaka miwili naweza kupata tena klabu nyingine nikapata hela. Hadi nakuja kufikia ule umri sawa utu uzima, siwezi kudeliver nacho deliver sasa hivi, nitakuwa nimeshaokota maokoto ya kutosha. Kwa hiyo hivyo vitu ndio vinakuwa vinawachanganya sana wachezaji, sio tu Kibu, hata mtu mwingine mchezaji mwingine ingeza kumkuta hivyo.
Ndio. Ndio.
Ni issue tu ya discipline, namna ambavyo one anajicontrol against the other, lakini ni similar example inaweza kumkuta mchezaji mwingine yoyote.
Yes.
Ndio maana mimi sijamlaumu sana mchezaji, lakini tu mimi namwombea msamaha Kama vile amefanya jambo.
Na mashabiki washaanza kuongea sana.
Naelewa mashabiki lazima wawe emotion kwa sababu wanafikiri kwamba amefanya maksudi, akijua kila kitu kinachoendelea, akijua mpaka athari yake, amefanya maksudi. Sasa mimi naweza kusema ni accidental, umeelewa? Hata kama accidental kwa maana hakukuwa na malice mind, yani hakukuwa na evil mind, sema ni negligence, unajua ile uzembe fulani
Kupitiwa.
wa kuyachukulia mambo kwa ukubwa sana. Umeelewa? Kwa sababu kama yeye binafsi tu kabla hata mtu mwingine angechukulia kwa ukubwa sana, pengine angepata hofu, lakini hakuna ile jambo tena, hakuna ile intention, hakuwa makusudi kama mimi nafanya hivi kwa komoa Simba, makusudi haipo kwenye picha hiyo. Kwa mashabiki wasielewe kwamba amefanya makusudi kwa komoa labda Simba au wana Simba au nini. Hapana, hawezi kuwa na akili hiyo na wala sio akili yake hiyo.
Sawa.
Sio mtu hiyo.
Sawa bwana Mr. Yazidi, mimi nafurahi nimesikia yale ambayo nilikuwa natamani kuyasikia, lakini kimoja cha mwisho kabisa. Wewe ni mtu wa sheria na unafahamu vizuri sheria na haki za wachezaji. Pengine labda muda gani ukichukua Kibu akaendelea kusalia huko alipo na kutorejea kuja kujiunga na klabu yake, inaweza ikawa ikaleta madhara zaidi na klabu inaweza kumwamuru kufanya labda kufanya chochote, hata kulipa pengine mkataba wake. Ni muda gani pengine?
Sheria haija specify muda. FIFA kanuni ya 18 ndio imezungumza, imeweka katazo kwa kanuni namba 18 kanuni ndogo ya 3, imeweka katazo kwa klabu kuto kufanya usajili wa mchezaji ambaye anamilikiwa na klabu nyingine, yani tayari ana mkataba na klabu nyingine bila kumpa taarifa hiyo klabu. Lakini haikusema kwamba kwa muda gani huyu mtu akiendelea kusalia kwenye hiyo klabu au kwenye hayo mazungumzo huku mkataba wake utavunjika au utanini. Haijasema kwamba ule mkataba unavunjika, ila imesema imeweka adhabu kwa ile klabu ambayo imefanya encroachment, yani imemendea au tuseme imemvizia yule mchezaji kumchukua ambaye anamilikiwa na timu nyingine, kwa maana kwamba atawajibika kulipa fidia. Umeelewa? Fidia ya hasara ambazo klabu hii Simba itazipitia baada ya kumkosa mchezaji, fidia za aina zote. Kwa hiyo ile klabu wao wenyewe sio wajinga, wanao wanasheria, wanawashauri, hawezi kusalia na mchezaji ambaye wanajua atawakosti hasara kubwa, kwa sababu walifanya kimakosa kumchukua.
Hasara kubwa.
Kuna hasara kama wao wanaweza kusema sisi kwanza hela tulomlipa watajumlisha, sawa, watajumlisha na gharama za kumkosa katika kikosi, gharama atakazozipata kutafuta mchezaji mwingine kumreplace yeye, inaweza kumnunua kwa gharama kubwa zaidi ya yeye, kwa maana kuna ongezeko ambalo lilikuwa halipo kwenye budget for the moment, lakini bado kutakuwa na kadri watakavyokosa kupata balance ya kikosi kwenye mashindano, wanaweza hiyo blame wakaiput kwa ile klabu ambayo imemchukua mchezaji wao, kwa sababu wao yule alikuwa kwenye mpango wao, wamemuondoa ghafla, wamewasababishia hiyo hasara na kikosi kimekosa balance for the time being kwa sababu ya kukosekana kwa mchezaji, kupoteza mashindano fulani ambayo pengine wangeweza kuyapata.
Ndio. Okay.
Wana mashindano, kuna mechi kama hizo na kwa Simba Day wanategemea wana Msimbazi wamuone Simba Day.
Na wanamlilia sana Kibu kwenye dabi.
Kwenye dabi kuna mechi zinakuja Simba Yanga dabi, watu wanamtaka mkandaji aje kakande. Wakikandwa Simba wanafikiri watakubali. Kwa hiyo they can put all the blame kwenye hiyo club, wakaviweka alafu vinabadilishwa in terms of money. You can see how worse is it going to be, umeona?
Ndio.
Kwa hiyo athari kubwa ipo kwenye ile club kuliko kwa Kibu kama watu wanavyozani.
Ndio.
Ndio maana mimi nakwambia ile klabu ikishakuwa communicated tu na Simba, official letters wakawa addressed na ile shirikisho lao la mpira la huko Norway likajulishwa kwamba this club is engaging our player ambaye tumemregister, ni valid player, we have the contract, wakatoa ushahidi kwamba huyu ni mchezaji wetu Simba, hawezi wakaendelea kuwa naye.
Hawezi kaendelea naye.
Kwa hiyo Kibu atakuja tu Msimbazi.
Atarudi tu, watulize pressure.
Wana Msimbazi watulize pressure.
Sawa na shukrani sana.
Haya, asante.
Ya, sisi tunamaliza kuzungumza hivyo na Mr. Yazidi. Huyu ni msimamizi wa mchezaji Kibu Denis, nyota mahiri kabisa kutokea klabu ya Simba, wenyewe wanamuita Kibu Mkandaji. Pengine labda kuna lipi linaendelea ikiwa kelele zimekuwa nyingi zaidi mitandaoni kuhusiana na sakata lake la kutokuwepo kambini katika maandalizi ya kujiandaa vyema zaidi na msimu ujao wa 2024 2025. Lakini matumaini yangu mengi zaidi tumeyasikia kupitia kwake na yale ambayo tulikuwa tunatamani kuyajua.
Jua mchezaji yupo wapi na kipi ambacho kitafanyika kwa mchezaji, lakini ametujibu hapa, tusubiri muda utapofika na pale pindi tu mchezaji atakaporejea tena katika ardhi ya Tanzania. Lakini nikukumbusha kwamba PMTV tunaendelea kupewa burudani kubwa zaidi na PMBet. Wenyewe anakuambia endelea kuishi kifalme zaidi kupitia familia ya kijanja www.pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina. Utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram, lakini picha safi anakusogezea director V sana. Shukrani sana, tuendelee kubaki ndani ya PMTV.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.